Kwenye nakala yetu ya maandamano leo tunazuru eneo bunge la Langata. Tunafika kwenye kijiji cha Raila ambapo tunatangamana na mama mmoja ambaye alikumbana na risasi kwenye mguu wake wakati alipotoka kazini akirudi nyumbani. Tulipata kusemezana naye na akatueleza kwa kina na utendeti.
28 mwezi wa tatu nilikuwa natoka kazi nikajipata napatana na watu wa maandamano hapo, na nikapata risasi ikanipiga mguu, nikasaidiwa na majirani wakanipeleka hospitali Kenyatta. Nimetibiwa huko, ikabidi nitoke huko niendeane na kliniki, na tangu nitoke Kenyatta mpaka wa leo hata kliniki yenyewe sijaenda. Mguu yangu sijui vile inaendelea, mimi mwenyewe sina mbele na nyuma. Naomba usaidizi wenye mnaweza nisaidia hii mguu ifanye nini, ipone, nikajiendeleshe na vile nilikuwa, kwa sababu mimi mwenyewe mi ndio baba ndio mama na niko na watoto. Sasa sioni maisha yangu vile inaendelea. Ni hayo tu ndio niko nayo.
Mumewe aliaga muda mfupi baada ya kumbana na janga hili la risasi. Mjane huyu sasa anawaomba wahisani waingilie kati ili apate kuendelea na matibabu yake na wanawe pia wapate kurudi shuleni, kwani hakuweza kuwalipia karo na wakalazimika kuacha shule.
Orosha hivi nasikia ni uchungu, hata bado kuna uchungu wenyewe bado inakwanga huku chini. Wakanimulika, wakanimuuliza madhe ni nini? Nikaambia mimi nimeshutiwa. Wakaniuliza ni nini? Mtu tu mnaona ameumia, hakuna kitu mnafanya. Sikaambia sasa kila mtu aangalie kwa mfuko yake, huyu mama hayuko sawa. Sasa hiyo ndio wengine wakakimbia, walichukua gunia wakanifunga, wenye walitoa masweta zao wakanifunga.